Kuwa dabi ya namna gani? Ushindi wa 1-0.
Huu sio ushindi wa dabi.
Kidogo hapa tumalize yale.
Kidogo vipi shehe, kuna mtu ananisubiri. Kuna mtu ananisubiri huko.
Huu sio ushindi? Huu sio ushindi?
Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, tumewashona midomo hawa watu. Walikuwa hawaamini kwamba wanaweza kupoteza mara tatu mbele ya Yanga. Lakini alhamdulillah Master Gamondi amekuja na plani nzuri. Wachezaji wamejitoa, tumeweza kushinda mchezo wa leo. Alhamdulillah, Mungu ametusaidia.
Kwa taarifa nilizosikia hujaangalia mechi uwanjani. Umetokea nyumbani umekuja uwanjani baada ya mchezo kufikia tamati.
Hapana. Mimi nilikuwa VIPC juu kabisa, eneo langu la siku zote. Nilikuwa VIPC juu, nimekaa na mashabiki, tumeenjoy game, nimeshuhudia mechi yote na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, uliwatahadharisha kabla ya mchezo. Uliona nini?
Kwanza ndugu yangu Ahmed Ally. Wiki hii ni kama walikuwa wamemfunga hivi asizungumze. Yule kipaji chake ni mdomo. Sasa amekosa vyote. Hajazungumza kabla na hatazungumza baada. Yaani kuanzia kesho ataanza kuandika usia mrefu. Nimwambie ndugu yangu asio la kuingiza chaka. At least uwe unabwabwaja wiki moja kabla. Ukishona unaendelea shughuli nyingine. Sasa amekaa kimya kabla, amekaa kimya baada. Kakosa vyote.
Mlitambiwa sana kuhusu wachezaji wapya vijana.
Kwanza kesho. Mimi sisi leo wote wameona tofauti ya kikosi cha wavulana na kikosi cha wanaume. Football inahitaji wanaume, haihitaji wavulana, inahitaji men, wanaume kweli kweli kuweza kushinda mechi. Niwaambie mashabiki wa Yanga, najua tuna message nyingi kuhusu mke wangu ambaye Mwijaku alimwahidi. Kesho wana Yanga, kesho naanza kupokea michango, baki harusi ni ya ghafla. Naanza kupokea michango yenye namba yangu, nitumieni michango usiku huu tuweze kukodisha magari, tupate vikundi vya tarumbeta vya ngoma, magari ya kutosha. Kesho baada ya salati Ijumaa, mimi na wananchi tutaanza safari ya kumtafuta ex wa Mwijaku. Maana sio mke, ni ex wa Mwijaku ambaye ni mke wa mwenyekiti.
Okay. Unavunja ndoa yake.
Huyo mtoto navunja, kashaivunja yeye shehe. Huyo mtoto huyo.
Mtoto kauta, mtoto kauta.
Mtoto ka, yani kesho, imagine kesho usiku, kesho nafanywa massage kesho hiyo.
Afu mtoto akichaga yule sasa.
Kesho nafanywa massage kesho. Mungu huyu. Yani nimekaa sina hela mahari, sina hela ya nini, sina hela nini. Mungu aniletea neema. Mke huyo kashaolewa, mimi nachukua tu. Yani kesho nalishwa zangu chai ya maziwa. Nani jina yake aitwa nani? Wife. Mwah, my sweet honey.
Ali, la mwisho la kumalizia. Waliwatishia sana na Deborah Fernandez Mavambo.
Kaka, wachezaji wa kawaida hao, wa kombe la shirikisho hao.
Okay.
Hao na Yanga hao. Wasubiri wakutane na nani timu za Ethiopia huko ndo kidogo wanaweza wakasumbua.
Huko shirikisho. Lakini ubingwa watauleta kwa mujibu wa maelezo yao.
Shirikisho. Ubingwa
Shirikisho.
Bana unaambiwa kwa shatata ita watu.
Sawa. Bana, huyo ni ALLY Kamwe, meneja habari na mawasiliano ya Young Africans, mwenyekiti wa wasemaji. Tumezungumza naye kama hivyo na shughuli imetamatika, ushindi umekuwa kwao 1-0.